Kwenye mchezo huu wa ugenini? Karibu sana.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Dar es Salaam salama, tumefanya mazoezi ya mwisho salama. Sisi kama Mbeya Kwanza, target kubwa kesho ni kutafuta alama tatu dhidi ya Azam, kwa sababu nafasi tuliyokuwa nayo sio sehemu salama. Kwa hiyo naamini pointi zetu za kesho lazima sisi tuchukue, tupate pointi tatu kutoka hapa tulipo. Tunaheshimu Azam, ni timu kubwa ya muda mrefu kwenye ligi, lakini mpira haupo kama hivyo. Hii ni ligi, mtu anafungwa kokote pale. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi kama Mbeya Kwanza yametimia kesho kumfunga Azam kwenye uwanja wa Chamazi. Lazima tupate pointi tatu ili tutoke pale tulipo. Bila ya sivyo sisi najua tutakuwa kwenye mazingira magumu.
Yes, upande wenu walimu na maafisa wote wa benchi la ufundi, mnadili vipi na saikolojia ya wachezaji kuelekea mechi za mwisho na timu ikiwa kwenye nafasi ya chini?
Cha msingi ni kuongea na wachezaji, tumekaa nao chini, tumeelekeza na wenyewe wanajua hali halisi ya ligi jinsi ilivyo, wameona mechi zilivyo. Kwa cha msingi tumewajenga kisaikolojia, tumewaelekeza mwenendo wa kucheza ligi. Kwa hiyo tunaamini huko tulikotoka huko kote tushakosea. Sasa zishasalia mechi nne. Mechi nne tunajikwamua vipi tupate pointi tatu. Cha msingi ni kuzingatia maelekezo na kwenda kutekeleza yale ambayo tutakayowafundisha sisi ili tuweze kupata alama tatu.
Kikosi kimekamilika ama kuna wachezaji wote ambao mtawakosa?
Hatuna mchezaji ambaye tutamkosa. Sisi wote hakuna majeruhi hata mmoja.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Mbeya Kwanza walioko kule Mbeya pamoja na mkoani Ruvuma ambako sasa ndio mnautumia ule uwanja wa Majimaji kama uwanja wa nyumbani. Waeleze kuelekea mchezo wa kesho na michezo iliyosalia, jambo ambalo nadhani wakilisikia basi itakuwa faraja kwao.
Kwanza wao wenyewe wana imani na timu yao, kwamba wana imani na timu yao, na wakati tunaondoka wametuaga kwamba nendeni mkafanye kazi tuagiza wananchi. Kwa hiyo wanachotegemea kutoka kwetu sisi kesho ni furaha, na hii furaha sisi kesho tunawapa. Sisi kesho tunamfunga Azam pale pale Chamazi, kwa sababu ni kesho anafungwa pale pale nyumbani kwake.
Sawa, kesho Azam FC anafungwa pale pale nyumbani kwake. Ni kauli ya kocha wa makipa wa Mbeya Kwanza ndugu yetu Aswile Asukile, na nikaribishe swali kutoka kwa wanahabari kabla sijamruhusu kusogea pembeni ili ampishe nahodha. Karibu.
Sababu tumejiandaa vizuri, maandalizi yetu sisi ndio sababisha sisi tukachukua alama tatu. Kwa hiyo hapa maandalizi yetu sisi ndio atakayetupa alama tatu ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kumfunga Azam pale pale nyumbani kwake.
Swali la pili.
Mechi itakuwa ni ngumu, lakini ugumu wa mechi ni sisi wenyewe tutaipa ugumu wa mechi na urahisi wa mechi tutaipa sisi wenyewe. Lakini toka mwanzo nimeongea, maandalizi yetu sisi tuliojiandaa dhidi ya Azam ndio atakaye kwenda kutupa pointi tatu hapo kesho. Hakuna kingine zaidi ya maandalizi. Sisi tuko kwenye hali ambayo sio nzuri, kila mtu anajua na ligi ilivyokuwa ngumu, lakini naamini naye Azam anatafuta nafasi ya kucheza top 4. Sisi tunajinusuru kushuka daraja, lakini sisi kama sisi tumekaa chini, tumejiandaa maandalizi mazuri ili tupate pointi tatu.
Swali la mwisho.
Mechi za Simba na Yanga tumecheza zile zishapita. Kwa hiyo hiyo tuishachana. Kwa hiyo tuna focus mechi inayokuja mbele yangu. Kwa hiyo tuangalie Simba na Yanga itufunga ngapi, hiyo tushaliacha. Sisi tunaangalia tunakwenda kumkabili vipi Azam ambaye yuko mbele yetu. Kwa hiyo haijalishi nyasi ya bandia ni nyasi ya kawaida, sisi kesho tunaenda kuchukua pointi tatu pale pale Azam.
Asante kocha Aswile Asukile, na moja kwa moja sasa nimkaribishe Captain Mohamed Kapeta ili naye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Karibu sana Mohamed, wakati unaondoka kambini ukiwaaga wachezaji wenzio pale kwamba unakwenda kuzungumza na vyombo vya habari, unakwenda kuzungumza na wanahabari kuelekea mchezo wenu dhidi ya Azam FC, kuna jambo lolote wamekuagiza ambalo ni la kipekee?
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Ruvuma salama na kufika Dar es Salaam salama. Maandalizi ya mchezo kama alivyosema mwalimu, kila kitu kimekamilika. Sisi kama wachezaji tumekaa, tumezungumza kile ambalo linatakiwa lizungumzwe na kila mtu anafahamu nafasi ambayo tuliopo. Tumeshakubaliana nini tukafanye kesho ili kupata pointi tatu, tuweze kusogea juu kidogo kuendelea kwenye ushindani wa kutoka chini. Naamini inshallah kila kitu kitakuwa sawa kesho.
Sawa, Mohamed Kapeta huyo nahodha wa Mbeya Kwanza anasema kwa kudra zake Mwenyezi Mungu kesho kila kitu kitakuwa sawa. Maswali kwake.